So story ya bandits haijai isha hii Kenya. Unajua hiyo kitu imenishangaza sana. So yesterday, there is this particular bus that was traveling from Nairobi to, I think, Moyale, if I'm not wrong. I'll put that particular details hapo. Sitaki kuexaggerate hii story sana, but the truth of the matter is, as the bus was heading towards Moyale, if I'm not wrong, it met this particular terrible accident where it was. Yani walipatana na wanaume nne wakiwa wamepointia gun and they tend to be terrorists, but those particular men were so violent, they shot at the bus na wakaumiza wasee hapo. Even the clips, I was watching those particular clips ziko Twitter, and wakati niliangalia tu hiyo story iliniguza nikashindwa. Our president anatumanga wasee waende nje ya nchi kuweka peace, and in our own country tunavamiwa huku. Just imagine, there was this particular girl or a woman, let me call her a woman, mwenye alikuwa ameshutiwa 3 bullets at her leg. Just, you can't imagine that. You can't even fathom that. It is terribly annoying to say this, but the government, you should look at this particular matter. Mi sitaki kukuwa tribal sana, but mi najuanga borders zilifunguliwa. Hiyo inaweza leta kitu naitanga terrorism or the return of terrorism. Mbona sasa? And that's one reason naweza sema this particular guy by the name Aden Duale failed in that particular docket because yeye ndiye alisema borders zifunguliwe, na tunajuanga bunduki huanga zinatoka wapi? Somalia, of course. Hiyo si kitu ya kuja hapa tufichane tuambiane ah. Tunajuanga bunduki huanga zinatoka Somalia, zinapitia huko Kenyan border, zinaingia Kenya. Alafu hizo bunduki ndizo zinapatilishiwa mabandits, so wanaibanga tu huko ng'ombe, ndizo zinapatiwa magaidi huku. So mi sikuona kama ni idea poa kufungua that particular border. Ukiangalia ile situation tunakuanga at, it was not a wise decision, but the then Minister of Defense, that is Aden Duale, yeye alikuwa anajipiga kifua, tunamwitanga Simba. Alikuwa anajipiga kifua akisema mimi ni Simba, nimefanya hivi, but the truth of the matter is Aden Duale ile place, yeye ni Msomali. So I tend to think that he was so happy to open for his people from Somalia to come into Kenya. Alafu in that particular matter hakuwa ana mind wa Kenya security itakuwa aje. And I tend to remember that there is one particular member of parliament mwenye alisema, "Aden Duale, you are responsible for anything bad like terrorism or what and what that will happen in Kenya." It was sad, such a sad situation, or I'll definitely call it, it was just sad, totally sad. Na unapata wasee walifurahianga juu alifungua sijui akafanya nini. Kuna wasee wa, hebu ngoja niwapatie hii ka story kiasi. Border ikifunguliwa, kuna wasee huanga wana benefit, and mostly they are the Somali people. Wasee wa Somali si hata wamejaa huku Eastleigh, but huanga wana benefit aje? Business. It is business. Kuna msee ataweza kuingisha mabunduki huku na atauza hizo bunduki. I'm talking about guns. Kuna mtu atauza hizo guns. Kuna mtu ataingiza illegal substance kama marijuana na atauza huku. Kwani how many times tumesikia marijuana imetoka sijui Somalia ama imetoka Moyale? How many times? Huh? Tunapatanga tu ikishikwa shikwa huku, upuzi upuzi tu. The other thing, there is what we call clothes. Because when it comes to clothes, ikikam kwa mikeka, those particular things, Somalia is so good in bringing the good quality in it. Sitaki kupuuza na alafu niseme ati Wakenya maybe hatujuangi kufanya hivi, but the truth of the matter, hizi vitu zinapitia huko. Alafu hawa si haezi ulizwa, so they are not paying tax.
So ndio maana hata unakuta hawa wasee wakileta vitu zao huku hakuna hata ile competition, Steve, because hawa wanauza bei iko chini na hawa wasee wengine, Mkisii fulani, Mkikuyu fulani ameitisha vitu kutoka China alafu ameleta huku to the matter. So na amelipa tax, na tena kuna huyu msee ametoa Somalia hajalipa tax. Even if they bought those particular objects ama those particular items at the same price, imagine hawatauza at the same price. Hawatauza at the same price. Kuna ule msee ata make faida kubwa, ule mwingine hata make. But sisi we keep entertaining these each and every time because kuna this particular CS alimess. You know, hizi vitu hatuongeleangi, lakini huanga zinatuhusu sana sana. Sijui huwa tunaogopa nini. We should talk. This is the right time for us to keep talking and keep saying chenye inatusumbua kama nchi, because tukiishi kunyamazia hizi story, hii uhalifu inafanyika each and every time, hatutaenda pahali. Tutaishi at the same same pot, having the same sagas each and every time. Hata mtashinda hapa mkicomplain sijui kumefanyika nini ama nini, but you know what, hakuna kitu itafanya. Like hiyo situation ya Moyale Nairobi Highway, wasee walishutiwa. Nitaweka hiyo hadi photos hapa, lakini video sitaweka because they are so much graphic images, because unapata venye wasee walishutiwa, there is a lot of blood, wasee walikuwa wanapiga nduru, but unapiga nduru na ile place tu mko, hiyo accident imefanyika place interior sana, ni interior, ni place hakuna police station. So ni vile tu hata polisi walikuwa wanapita wakienda sijui patrol, maybe walipigiwa simu, you never know. Wakakuja wakashindwa, sasa tutasaidia nani ama nani? In fact, there was that particular lady mwenye alikuwa na scream on that particular video, na nikasikia wasee wakisema huyu ameshutiwa tatu, na venye walikuwa wanaiongelea, mi kwanza si, nilikuwa nimeitake as a joke because nilikuwa nashindwa, risasi tena. Hapo ndipo sasa niligutuka nikajua, unajua risasi sio mawe, risasi ni kitu inakutoboa, and it can lead to your death, it can make you bleed to die. Nikajiuliza, kai kai kai, alafu unaona venye basi tu imepigwa marisasi hivi, unajiuliza mtu wangu, tuko Kenya bado. Hizi stories zilikuwa zimeishaisha, lakini kaa zimeanza kurudi. We have to talk about this. Terrorism imeanza kutusumbua tena, either ni bandits ama sio bandits. Hii kitu imetusumbua, lakini unajua leaders, they usually don't love to speak about this because it involved these particular political leaders. Hao ndio huwanga wanaenda kublunda, wana make these particular poor decisions. Like for example, kuna hii place inashindanga vita, I'm talking about Laikipia, Samburu, there is other particular Baringo, kuna kuanga na vita na wizi ya mifugo each and every particular time. Mnakaakaa mnasikia mifugo iliibiwa, mnakaakaa sijui nani aliuliwa, which is a very petty issue. The government has never talked about it, it doesn't address it. And I'm talking now like directed to Professor Kindiki. Professor Kindiki, I have seen what you have done and I have seen what you are capable of doing. Hakuna haja mnaendanga huko mna waste bullets mukishoot wananchi wakidemonstrate. That is not good. It is not wise for you. Najua miaka imeendaenda, but hata wewe ukiangalia those particular story unaonanga kama inakubambamba kweli, inakubamba kweli, because it is not totally good at all. You can do better. You can do another good better job. Hizo bullets huanga mnatumia kushoot wasee huko kwa maandamano, na ukitumia that particular energy Kwenda kumaliza those particular bandits out there. Si itakuwa poa. Okay, Professor Kindiki, let us give you time to work on these particular issues. Sisi hatutaki kusikia tena kuna mwananchi ameuliwa because there was this particular bandits. Alafu unajua ile kitu mbaya sana, this particular four gunmen ni passengers walikuwa wanasema. Okay, this particular gunmen, they were four in number. Hakuna kitu walikuwa wanataka. Maybe me, according to me, naona walikuwa wanajaribu kutuma a message to tell Kenyans that you should be aware of this. Na si kitu poa, please hapo na unaweza address this particular issue. Unaweza ona kaa ni a small issue, but hey, it's a big issue. Ikifikanga ni kwa terror, terror haijuangi ni kidogo ama ni mbaya. Alafu there are those particular people with silaha huko nje and not registered silaha. Sijaielewa. Alafu unapata hizi situations huanga zinatokea wakati tribe fulani ina disagree na leader fulani. So it is always about leaders and politics. So huwezi kuja hapa uniambie ati hawa wasee huanga wanakaa hivi wanasema wacha tuende tusumbue watu. Let me give you this particular criteria about terrorism and bandits in Kenya. Ni story wasee wengi hawajaijua, but I'm going to tell it the way it is. So unaonanga our leaders, oh no, nimeng'oa. I have shrubmed again. Chekeni here. Najua hata kuna msee amecheka yake yote ameisha. I have seen what you have done about that. Okay. When it comes to bandits and banditry in these particular interior regions like Baringo, Laikipia, inakuanga very simple sana. These particular politicians, these particular leaders wanaendanga into ground, wanachukua wale wasee young men of those particular vulnerable communities, those minority completely, afu wale wako into poverty kabisa, wanawachukua juu wanajua kutumia masilaha na kuiba ng'ombe. They know how to steal cows and majority is cows. Sana sana hata haikuangi mbuzi ama kondoo, Inakuanga cows. So wanawapatia silaha, they give them protection. In fact, hadi machifu wa those particular areas wanajuanga kuna uhalifu inaenda kufanyika juu hawezi kuja uniambie kunaibiwa na police station iko hapa, yani police station iko hapa, lakini ile place inaibiwa ni hapa nyuma ya police station, especially 10 meters from the police station. Alafu niambie hii kitu haiko imepangwa, eh? Alafu niambie polisi sijui walipa, kwani hata wao hananga intelligence? So kitu ile ya kwanza ni kuwa tuondoe hawa corrupt leaders. So nilikuwa nawapatia venye huanga inaenda. So akishapatiana silaha, wasee wanagadhariwa, wanaenda wanaiba ng'ombe, alafu the police are used kustop those people wenye wanaendanga kufight back. Unajuanga ng'ombe ikishaibiwa, nitawapatiwa venye hii story huanga inaenda sana. Or I should do that particular practical story. Mnataka niende kwa ground niwaonyeshe venye huanga ina happen? So this is what happens. So there are these particular warriors, they are usually into groups. Wanaenda wanaachwa hii place, wengine wanaachwa hii place, hadi alafu kuna wale saa huanga wanaenda kuibia. So huanga wanaenda na kitu tunaitanga donkey. Donkey ni punda. So wanabebanga tu punda, wanaenda tu nayo mosmos tu, wanafika wanaanza kukusanya boma after boma, wakiibanga tu ng'ombe, wakipiga zinatokea, wamezi combine na punda. Hii punda ni ya kutoka ile side yao. So hii punda inajua wapi? Nyumbani.
Na punda ni mjanja hapa, anajuanga pahali tu amepitia, hiyo njia yote anaijua. So chenye wanafanyanga, wakishaibia wasee wa mwisho, wanapiga ng'ombe na punda haraka haraka. Wakizifikisha pahali sasa kwa kichakani, wakishaingia kwa kichaka, wanachukuanga bunduki, wanapiga risasi. Ukipiga risasi karibu na masikio ya punda, punda hutoka mbio. So nao hawa wanyama wengine wakiona punda obvious ametoroka, si hata wao wamestuka juu ya hiyo sauti. So huanga wanafuata ng'ombe, ng'ombe huanga wanafuata punda mbio. Si punda itakimbia hadi pahali itachokea like maybe 1 kilometer hivi, itapatana na wale wasee wengine wa ile side. So wale wasee wataendelea kusukuma ng'ombe, alafu sasa wasee watabaki tu huku nje, watabaki kama intelligence wa kuangalia wale wasee wanatafuta zile ng'ombe zimeibiwa, alafu wanawatumbisha ambao wanaambia haikuenda hivi, ilienda hii side ingine. Hivyo ndivyo huanga inafanyika. So zile ng'ombe zikishafika ile side ingine, huanga zinachukuliwa, zinapelekwa kichinjio, alafu zinauzwa kama nyama Nairobi. So wasee wa Nairobi mmeishi kukula nyama ya wizi kila each and every time. Eh? Ndio maana unapatanga nyama huku ni mingi na haitawahi isha. Alafu unadhania it is all of a sudden ati ni kitu haikuwa imepangwa. Eh? Ati ni kitu imekuja hivi papa papa papa. Ah. Na msiwahi dhania, kuna msee nasikianga anasemanga ati hawa wasee wanakuanga huko hawaelewangwi ati chenye huanga ina happen. Okay, nowadays watu wamechange. Wasee wanaelewa. Ebu niambie, ukishai enda kutembea those particular, uko deep end, those particular, nataka siku moja uchukue, si kukaanga tu Nairobi unafikiria tu ile place naweza enda mbali kutembea ni Naivasha ama kwenda Mombasa. Take your precious time. Fikiria nifike Loiyangalani. Fikiria unaweza fika the Red Hot. Inaitangwa the Red Hot. The Jade Sea. Jade Sea ni Lake Turkana. Okay, it is so big. So uende huko ulearn those particular cultures, utapitia place ni interior interior. In fact, do you know tunakuanga na a very huge beach, Sunday Beach. Beach ni place kuna maji, saa hiyo hainanga beach, but it is full of palm trees. Kunakuanga na hizo palms. Nitakuja kuwamekia that particular vlog kama mnataka tutembee na nyinyi, niende niwashow hiyo place venye inakaa, because it is one of the most beautiful places. Imejaa tu mchanga, ni kama desert safari. Unaonanga desert safari ile ya Dubai, the same one iko huku Kenya, na wasee hawajaijua, ni wasee kidogo washaijua kuihusu. So kunakuanga na hiyo. So ukienda kutembea those particular interior places, unaonanga wasee na jezi za Chelsea. In fact, wale bandits wengi wanakuanga wa hiyo team. Sorry to say, but bandits wengi wanakuanga wa Chelsea. Unapatanga tu na jezi ya Chelsea, but unapatanga na ya Kante na ya Hazard. Chenye hawajui, hawa wasee walitokanga Chelsea. So ni jezi za kitambo na huanga wanafuatilia ball, wanajuanga kuna kitu kama games, wanapenda mpira. Alafu kuja uniambia si hashikanishi, although kuna wale hashikanishi juu hiyo places hazikuangi developed so sana, so hata mambo na shule sio vile, eh? Unapatanga kuna msee hajai soma hata kitu, eh? In fact msee anaangalianga dinga anashindwa, hiyo ni gari ama ni mnyama? Ni mnyama gani huu sijaiona? Anaguruma. Anaguruma akienda pahali alafu anawaka usiku. Alafu tena anashindwa, huyu mnyama huwa anakula lini? Juu mi naonanga watu wakiingia ndani ya mnyama, wanatoka. Wanashangaa. Hivyo ndivyo sisi huwanga tunadhania wasee wako, lakini kuna wenye wako hivyo. That is the truth of the matter, eh? Kuna wasee wako hivyo, kuna wasee hawako exposed vile, because it is also ni interior.
Tuseme ni interior, but iya kushoot shoot wasee si kitu imekuja all of a sudden ati ni coincidence. Ah, ni leaders, politicians ndio huanga wanatuma these particular guys, wanaambia enda mtume this particular message. But hiyo ya last night, hiyo haikunibamba, it was totally bad, eh? So mi na try kuimagine the horror that was in that particular bus. Kuna msee roho yake ilikuwa imepiga yake yote, he was so much traumatized and many people, it will take time for them to heal, of course, for them to recover, of course, but it is not definitely the best thing to do. The government should work on this. Ikifika ni kwa defense, you should not entertain these particular things to happen. I'm talking now to CS Kithure Kindiki. I have seen what you have been able to do. You can do better and do it right. You know, tusisikie tena sijui kuna wasee wamevamiwa, sijui kwa basi imepigwa risasi. Haa. Kwanza niulize, mbona wao wako na bunduki? Anasemanga hivi, you see venye wewe unakuanga mjanja. Ukipata Msamburu na bunduki huko tu kichakani, sisi ama hata karibu na town, watu huichukulia very lightly, wanasema, "Ah, huyu ni fala tu fulani," but unadhania ya hajui. But ukiweza pata Mkikuyu ama Mkamba, ama Mjaluo, umpate na bunduki, mtu yangu, obviously hiyo jamaa huwa anashutiwa pap pap, hata hujuangi juu wao huanga wanadhania sisi tukiwa na bunduki ni ya kwenda kuuana na kuibia wasee, but wale kabila zingine kama likes au uko wasee wa kutoka Somalia akipatana na bunduki hajafanya kitu. But sorry to say, tena ukipata msee Msomali amepatikana na bunduki, huyo huanga anamaliziwa hapo hapo. Tena wasee wanasemanga, "Ah, huyo ni Alshabab," lakini sio poa kuitanga kila msee ukiona Msomali unasema si poa. In fact hufai kuita hivyo msee, it is totally bad, eh? Mi ukijaribu kujiweka kwa shoes zao wasee, sometimes na feeling tu uchungu, but sio poa hata wao kuentertain those particular tutabia si poa. So ladies and gentlemen, this has been the Udaku Sector. My good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Until the next one, guys, peace. Tuonane kesho, tuonane kwa the next episode. Iwabambe.